Karibu mpenzi mtazamaji. Leo tutaenda kuanza kipengele cha kwanza mathematics, ambako tutaanza kupitia na baadhi ya maswali ambayo yatakaweza kukupa concept na kuweza kukutengenezea msingi mzuri kwa kuweza kufaulu somo lako. Kwa hiyo hii ni part ya kwanza mathematics level 5 semester 1, semester ya kwanza. Kwa hiyo tutaanza kuangalia mfano swali letu bila kupoteza wakati. Wamesema kuwa ya kwamba the average of the first 50 natural number is. Tunaposema natural number, no, natural number ni all number ambazo anasema kuanzia moja mpaka ngapi? Mpaka 50. Kwa hiyo tunaposema the sum, kwa sababu tukija tukiangalia sum, the average of the first natural number, yaani hizi natural number, tunaposema natural number mtu mwingine anashindwa, anaweza akashindwa asielewe. Tunaposema natural number ni kuanzia moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba na kuendelea. Naweza nikaweka hapa pa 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 na kuendelea mpaka zifike 50. Kwa hiyo anasema kuwa kwamba jumla ya hizo natural number kuanzia moja mpaka 50, tunasema is the average is, je, wastani wake ni nini? Cha kwanza kabisa lazima tuwe makini tuweze kujua the natural sum of natural number. Tunaposema sum, always sum of natural number au sum of natural number, tunasema sum ya natural number ni sawa sawa, sum of the natural number ni sawa sawa na kuchukua namba ambayo namba hiyo ni ile namba ambayo utakayokuwa umepewa ya mwisho uijumlishe na moja. Kwa hiyo tutasema sum of the natural number ni sawa sawa na n natural number uliopewa, utafungua mabano, utasema kwa kwamba utachukua ni namba uliopewa ujumlishe, sorry, ujumlishe na moja, then tunaweza tukafungia ujumlishe na moja, lakini hichi kitu hiki ukigawanye kitu gawanye, ukigawanye kwa ngapi? Kitu hiki ukigawanye kwa mbili, gawanye kwa mbili, fanya hivi line space hapa. Kwa hiyo sum of the natural number ni sawasawa na kuchukua hiyo namba uliopewa uweze kuigawanya kwa mbili. Hii ndio kanuni, na unachukua natural number uliopewa unajumlisha na moja, unagawanya kwa mbili kama hivyo. Then sasa hapo tutakuja kwenye swali letu, natural number aliyotupa ni ngapi? Ukiangalia natural number aliyotupa ni 50. Kwa hiyo kwa kuwa tumepewa tutasema ni 50, tutasema ni 50. Nikasema ni 50. Okay. Shuka hapa nikasema ni 50. Kwa hiyo tutakuja kusema natural number yetu n itakuwa ni sawa sawa na kuchukua kumbuka yeye anataka sum of the natural sum, the average. Sasa sisi lazima tujue sum kwa sababu siku zote ili kuweza kupata average unachukua sum gawanya kwa namba yake. Kwa hiyo lazima tupate sum. Kwa sum ya natural number ni namba ujumlishe na uchukue namba uliopewa ujumlishe na moja ugawanye kwa mbili. Kwa hiyo tutakuja kusema ni sawa sawa Natural number tulikuwa tumepewa ni 50, then tutafungua mabano, tutasema ni itakuwa 50 tutajumlisha na moja, tutafungia, then baada ya hapo tutagawanya kwa mbili, yes. Then baada ya hapo, kumbuka hii ni sum ya natural number. Hapa sum, yes. Ukiingiza kwenye calculator hii kwa tutaendelea, tutakuja tutaangalia sum hii tukiingiza tunapata ni ngapi? Tutaingiza 50 kisha hapo ni 51 101 gawanya kwa mbili utakuja kupata ni 1275. Kwa hiyo utapata ni 1275. Kwa hiyo hii hapa nini? Sum. Sum yetu tumepata ni sawa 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 na 1275. Sasa kumbuka yeye alichotuuliza anataka average. Kama tunavyojua average unachukua ni namba, sum ya hizo namba unagawanya kwa ngapi? Kwa namba zilizoko. Namba zilizoko ametuambia ni 50. Kwa hiyo tutakuja kusema average itakuwa ni sawa sawa namba tuliyopata ambayo ni 100 275, then tutagawia tutagawanya kwa namba alizotupa ambayo n yetu tumepewa ni ngapi? Tumepewa ni ilikuwa ni 50. Kumbuka n yetu alituambia ni 50. N yetu alikuwa ametupa ni 50. Kwa ukiingiza kwenye calculator 122 5 gawanya kwa 50 utapata ni 25.5. Kwa utapata average yetu itakuwa ni sawa sawa na 25.5. Kwa hiyo hili hapa ndio jibu, hili hapa ndio jibu letu. Kwa hiyo itakuwa ni 25.5. Tuangalie kwenye, kwa hiyo kwenye swali letu alipokuwa ametuambia average of the first 50 natural number, jibu letu ni B. Hapa jibu letu litakuwa ni B 25.5. Kwa hiyo itakuwa ni 25.5 ambayo ni B. Hili ndio jibu. Jibu. Yes. Kwa hili ndio jibu. B. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo cha kwanza kabisa unatakiwa utumie hii formula kutafuta sum. Kama tunavyojua always average siku zote tunajua kuwa average ni sawa sawa na kuchukua sum of number una divide by it number, jumla ya namba, then una divide by it number, divide by it number. Kwa Kwa hiyo hii.